Oye mailepie taisere, mailepie sieret. Oye mailepie sieret, mailepie sieret Enkai. Amaitaduo Riggy G ajo ekinyor. Oye mailepie taisere. Inua, inua, inua wewe. Mailepie. Hatukaribishe Riggy G, tukaribishe Riggy G, Maireki Enkare, Maireki Enkare. Karibu Riggy G, Maireki Enkare. Karibu Maireki Enkare. Karibu Maireki Enkare. DJ wimbo ya Ketumbati. DJ wimbo ya Ketumbati. Karibu Maireki Enkare. Karibu Maireki Enkare. Sawa. Karibu Maireki Enkare.
Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8. Mwaka ujao, siku kama leo, tarehe 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Narok East, ambaye ni mwaka moja kuanzia leo ndio tutapeleka Kasongo nyumbani, ambaye amehangaisha Wakenya na amehangaisha jamii ya Wamasai. Mimi nilikuja hapa na huyu kijana anaitwa Aramat, nikamwambia Aramat, nitakuweka kama vice chairman wa kamati ya stima, uwekee watu ya hapa stima. Ameweka. Ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Aramat aende, aende, aende? Harambee! Huyu Aramat ameshikana na Kasongo kuhangaisha watu ya Narok, kuiba mashamba ya Wamasai. Shamba Iwaso Kidong, Kasongo na Aramat wamenyakua, Wamasai wamekosa mashamba. Wala vijana wanafanya mchanga, Aramat anamwambia Kasongo afukuzwe. Huyu Aramat amefukuza, amegeuka watu ya nyumbani, ameshikana na Kasongo kuhangaisha Wamasai, kuhangaisha watu ya Narok East. Na ndio nimekuja hapa leo tusaidiane, Aramat aende nyumbani asubuhi mapema. Emurua Dikirr ni Kenya, Riggy G ni Mkenya. Mimi kuna wafuasi pale zaidi ya 20,000 wameniita Emurua Dikirr tarehe 21. So Kasongo, nakwambia kama unataka kupanga nipigwe, endelea upange. Wakalenjin wa Kipsigis wameniambia nifike huko, watanilinda, nitafanya mkutano na nimalize. Mimi jana nilisema huyu mtu anaitwa Mohamed ndio anatumika katika cover up ya mauaji pale Mount Elgon. Kuna mtu anapigania kiti ya bunge ya Mount Elgon, anaitwa John Wasama. Alipiga ripoti kwa polisi mara tano, akasema maisha yake iko kwa hatari, na akasema yule amemtishia kumuua. Polisi hawakuchukua hatua yoyote, ameuawa. Mpaka wa sasa yule aliandika report alimtisha atamuua, hajakamatwa. Huyo mtu amesema hakuna pahali atapelekwa kwa sababu analindwa na Kipchumba Murkomen. Kuliko akamatwe aandike statement, Murkomen ametuma Land Rover ya polisi, Land Cruiser sita, kwa boma ya huyo kiongozi kumchunga. Mimi nataka niseme, Bwana Amin, wewe umehangaisha Wakenya, watu wanauawa kama kuku. Kazi yako ni cover up. Kazi yako ni kuzuia wale watu wanaumiza Wakenya. Tunakwambia pale Mount Elgon, na mimi mwenyewe nitafika huko, ni mobilize watu ya Mount Elgon wa demand ya kwamba yule ameua huyu mwanasiasa lazima akamatwe. Na wewe Murkomen na Ruto mumesumbua Kenya ya kutosha. Hii maneno ya mauaji, juzi polisi wameua watu, wamekamatwa, wameachiliwa. Ati DCI anasema ati niseme OB number ni gani? Hakuna OB number. Walikamatwa, hawakufika police station. Walikamatwa, Murkomen akasema waachiliwe. Sasa hao ni wauaji, maofisa ya polisi wameua mama daktari, na saa hii wamefichwa na Murkomen na polisi. Mimi nataka niambie polisi, wale ambaye mnaua watu, Mwaka ujao nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtakamatwa na mtaenda kotini. Na mimi niambie wewe Mohamed Amin, wewe tutakuchunguza next year. Ile cover up umefanya mauaji Kenya, mashamba Kiambu inaibiwa, wewe unafanya cover up. Hakuna kitu yote inaendelea uchunguzi Kenya. Kazi ya Mohamed Amin ni cover up ya mauaji na ukora ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Na wewe kwanza ulikuwa umefikisha miaka ya kwenda nyumbani, ukaongezwa contract na Kasongo ndio uendelee kufanya cover up. Kwa hivyo mimi nauliza watu ya Mount Elgon, msiogope huyo Murkomen, mudemand haki. Lazima huyu kiongozi ameua huyu mwanasiasa akamatwe na ashitakiwe aende kotini, kwa sababu haya ni mambo ambayo hayawezekani.
2027 tukipiga kura tuende nyumbani, hatuwezi linda kura. Sasa watu wa Narok East, nyinyi mnafunzwa kulinda kura yenu? Mnafunzwa kulinda kura? Nataka tuambie Kipchumba Murkomen, 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tutaenda kwa polling station. Tutapigia Alfred Keriolale akuwe mbunge, tutapigia Riggy G akuwe rais, na hatutaenda nyumbani, tutakaa mpaka kura ihesabiwe kwa vyovyote vile. Alafu tukisema hivyo anasema ati atatushika. Nimeambia Murkomen, kama unataka kushika, enda shika bibi yako, sisi hapana wanawake yako. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na kwa sababu ako na tabia ya kutumatuma polisi ati washike Kaguchia, sijui washike nani, nimemwambia akienda nyumbani aende ashike shike bibi yake, hapana kushika wanaume kwa town. Hiyo haiwezekani.
Sisi tunajua tumeanza safari na Mheshimiwa Riggy G halali, na tunataka tuambie wale jamaa ambao ndio principals wa United Opposition ya kwamba our Maa community imeungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na hatutaki tena waanze kuconfusiwa na ile maneno inaitwa Azimio. Sisi tulikuwa kule kwa Azimio, tukabeba masufuria, tukazimia kule, sasa wanakula kule minofu. Mnataka tena turudi kwa Azimio kweli? Azimio riswa!
Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu ukulima? Nani amepora mali ya Kenya? Nani amenyakua Iwaso Kedong? Nani ameharibu biashara ya mchanga? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende?
Rift Valley. Mnajua hii mtu anaitwa William Ruto alitoka hapa kwenu. Na hapa chini mahali inaitwa Sugoi. Sasa watu ya Rift Valley mko tayari kupokea hiyo mtu yenu? Akae huko si namna hiyo. Lakini niliambiwa na watu ya mahali inaitwa Sugoi, hata kama tunasema tunataka kumrudisha nyumbani, wakaniuliza, kwani nyinyi ni wabaya kiasi gani? Mwizi akishikwa anapelekwa jela ama anarudishwa nyumbani? Anapelekwa jela ama anarudishwa nyumbani? Aende jela asiende? Afungwe asifungwe? Wacha tena tunasema afungwe, afungwe, afungwe.
Kama leo tarehe 10 mwezi wa 8, harambee, safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza. Kila mtu amekubali Keriolale, Keriolale. Kwa hivyo
Ni wangapi wanasema niende bunge? Wangapi wamekubali Keriolale bunge?
Ana wangu Seneta wa Nyandarua.
Narok oye! Narok oye! Narok harambee! Najua Ol Kalou. Muniona Ol Kalou. Sasa ameshindwa hajashindwa? Wacha nione tunasema ameshindwa.
Narok hoi! Narok kwa mambo ya Maa, niko na yule kiongozi.
Mailepie sii eng'usidi metodua iltung'anak. Mailepie eng'usidi metodua olorere. Ore duo ntae